Waheshimiwa waandishi wa habari, kwamba sisi viongozi wa kamati za amani Tanzania, wakati huu tukielekea katika uchaguzi mkuu, tumeanza kuona ile miiko ambayo tumejiwekea sisi wenyewe kama viongozi wa dini kukiukwa, kwamba sisi kama viongozi wa madhabahu zetu na membari zetu, si vyema viongozi wa dini tukatumia tu kufanya kampeni dhidi ya wanasiasa au dhidi ya wagombea wowote wale. Tumeanza kuona baadhi ya viongozi wenzetu wakitumika vibaya kuanza kufanya kampeni kwenye nyumba za ibada, jambo ambalo ni hatari sana kwa mustakabali wa nchi yetu. Ni jambo ambalo haliwezi kuvumilika. Viongozi wa dini, kama tutaendelea kunyamaza kwamba miiko ambayo tumejiwekea sisi wenyewe inachezewa, ikiwa viongozi wa dini tutaanza hii tabia ya kusimama na kumwelezea mgombea fulani wa nafasi yoyote ile kwamba yeye ni hivi na vile na vile, akasimama mwingine katika kanisa lingine, akasimama mwingine katika msikiti mwingine, maana yake ni kwamba jambo hili litaambukiza na litaenea makanisani na litaenea misikitini, kwamba kila mtu sasa atakuwa anamfanyia kampeni mgombea mwenzake. Jambo hili ni jambo la hatari sana ambalo tunalikemea kwa nguvu zote kwamba viongozi wa dini wasitumike. Tunaelewa kwamba hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi ana kofia ya kugombea urais, lakini wakati huo ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake imefanya mambo mengi mazuri, lakini bado hatuwezi kusimama kama viongozi wa dini kwenye majukwaa kuzungumzia mambo hayo ndani ya misikiti yetu au ndani ya makanisa yetu, pamoja na mazuri ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameyafanya. Lakini kwa kufanya hivyo tunaona kwamba si jukwaa sahihi. Kufanya hivyo si jukwaa sahihi, pamoja na mazuri ambayo Dr. John Pombe Magufuli ameyafanya. Kwa hiyo sisi kwa umoja wetu, viongozi wa dini wote wa kamati zile za amani na kwa ujumla wake, hatupendezwi na tabia ambayo inaanza kujitokeza sasa ya kuona kwamba maaskofu au mashekhe au mapadri au maimamu kusimama kwenye maeneo yao ya ibada, nyumba za ibada, kufanya kampeni na kumtaja mgombea yoyote.
Niko hapa kuthibitisha kwa kuunga mkono hotuba ya msingi ambayo mwenyekiti wa kamati za amani ametangulia kuitoa kama angalizo kwa viongozi wa dini kutokutumia mimbari za ibada kufanya ushabiki wa kisiasa juu ya wagombea wanaoendelea na kampeni katika kipindi hiki cha kampeni ya uchaguzi. Ninatambua jinsi ilivyo muhimu sana kwamba katika madhehebu ya dini kuna vyama mbalimbali tofauti, na pia hata kama kiongozi unakuwa upande fulani wa chama fulani, platform ile ya pale haifai kutumika kuonyesha ushabiki wako, kwa sababu tayari tutakuwa tumekiuka ile miiko ya kimaadili. Naunga mkono hotuba ya Mchungaji Fupe alipozungumzia kuhusu wajibu wa sisi viongozi wa dini kuombea amani katika kipindi hiki cha uchaguzi na kampeni zinazoendelea. Na ninachoweza kusema ambacho ninakisisitiza kama mimi sasa nisifanye marudio, manake matamko yote mawili nayakubali kama yalivyo na yana umuhimu wake. Mimi langu binafsi kwanza ni kutoa elimu fupi tu kwamba uchaguzi wa mwaka 2020 ni tofauti na uchaguzi wa mwaka 2025. Na tofauti iliyopo ni kwamba katika uchaguzi wa mwaka 2020 mgombea wa urais ambaye bado ni rais wa nchi, ni mkuu wa nchi, ni kiongozi wa serikali, ni amiri jeshi mkuu, bado ana nafasi hiyo. Kwa hiyo ninachoweza kusisitiza ni kwamba kama viongozi wa dini tuwaase waumini wetu katika harakati zile za Kampeni kuendelea kuheshimu na kutii mamlaka iliyoko mpaka hapo tarehe 28. Yakitokea mabadiliko, heshima itahamia kwa huyo mwingine atakayechukua nafasi hiyo, na tutaamini Mwenyezi Mungu kapenda hivyo. Lakini kabla ya hapo, mbali na kuombea amani, tunaombea mamlaka iliyoko madarakani mpaka sasa, kwa sababu hiyo ndio imeshika nguvu za dola, na sisi tusingependa hivi sasa nguvu za dola zitumike. Kama viongozi wa dini tusiwe sababu ya kuchochea hisia kali za kuleta mgawanyiko katika jamii na nguvu za dola zikatumika isivyostahili na tukawa sisi ndio chanzo. Kwa hiyo tuwaase waumini wetu kuheshimu na kutii mamlaka iliyopo mpaka hapo tarehe 28, yakitokea mabadiliko kama yatatokea.
Naunga hoja kauli za viongozi wetu waliotamka ya kwamba makanisa yetu yasitumike kama jukwaa la siasa. Viongozi wa kidini tunaweza kuitwa kwenda kuombea kampeni, tukamwombea anayegombea, tukamwombea na tukafanya hivyo. Lakini tukifanya madhabahu au mibari kuwa sehemu ya jukwaa tena la kisiasa, maana yake unapomaliza kuhubiri kumnadi mgombea unayemtaka madhabahuni, umruhusu na mwingine tena asimame kwenye madhabahu hiyo hiyo amnadi mwingine ambaye ni mpinzani wake. Ukimnadi kwenye madhabahu yako, wakati huyo unayemzungumzia ni Mtanzania, maana yake hata kwenye ulinzi barabarani akipata ajali, wewe kama kiongozi wa kiroho ukapime zile ajali zinazotokea. Kwa hiyo ushauri
Viongozi wa dini tunasisitiza, hakuna ufahamu tulionao wa yupi atakuwa kiongozi. Tunamwomba Mungu anayetupa viongozi. Ndio maana kama alinitangulia, nyumba zetu za ibada tunaendelea kusisitiza kwa si nyumba za kuwanadi wagombea wowote wale, lakini bado maandiko yanatuhimiza kama alivyotangulia kueleza kusimamia kweli. Kwa mfano Mithali 29 mstari wa 2 unatufanya sisi viongozi tuwaeleze, tuwaongoza. Neno la Mungu linasema wenye haki wakiwa na amri watu wanafurahi, lakini waovu wakitawala watu wanalia. Biblia ndio haya inapata tuwaeleze watu wanapokwenda kupiga kura, wanakili waweze kuangalia kama Biblia inavyosema, wenye haki wakitawala watu wanafurahi, wacha Mungu wakitawala watu wanafurahi, lakini waovu wakitawala ni vilio. And bado nataka tuambie watu wetu kwamba Biblia inasema haki huinua taifa. Kwa hiyo kama tutahimiza Watanzania tusimamie haki, hiyo haki italiinua taifa letu.